Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Samahani, nilikuwa naomba nishikie mtoto mara moja niweze kuchoma matembele pale, maana nailijua na hofia litamuunguza.
Ah. Sawa, haina shida, mimi nitakushikia.
Ah!
Patikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Yako inadaiwa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Yaani haya makabila mengine haya. Sasa mtu anaondoka, ajifungua, atoe taarifa yote, yeye anaondoka. Sasa mimi naingia wapi?
Da, samani.
Bila samani.
Eti unajua mama huyu mtoto?
Mtoto mwenyewe kwanza ni nani? Hem, nimuone. Mimi simfahamu mama huyo mtoto. Alafu pia huku nilikotoka sijakutana na mama yoyote yule. Ilikuwa kwaje kwenu?
Huyu mama alikuwa amekuja nyumbani akasema hivi nimshikie mtoto achume mboga. Lakini baada ya hapo nilipotoka nje sijamuona tena.
Pole sana dada. Alafu kwanza utakubalije kuachiwa mtoto na mtu usiyemfahamu dada yangu, eh? Ujue dunia sasa hivi imebadilika, eh? Mtu anaweza katoka kule amechoka na maswaibu yake amekuja kutupia we mzigo. Aya, huo tayari ni mzigo. Ehe, umechukua hatua gani sasa mpaka sasa hivi?
Ndio niko namtafuta, labda nitampata.
Pole sana dadangu. Mimi kwa ushauri wangu, naomba nikushauri uende kwa mjumbe ili ukae na mjumbe mjadili kuhusu hili swala la mtoto. Sawa dadangu?
Mjumbe mwenyewe namjua, anaitwa Bi Hadija.
Huyo huyo, hata hujakosea. Ningekushauri uende kwa mjumbe sasa hivi ili mkae mjadiliane kuhusu hili swala la mtoto. Sio dogo. Siku nyingine dadangu jifunze. Sawa?
Sawa dadangu.
Pole.
Una akili sawa sawa kweli? Na ulichokifanya unaona kiko sahihi? Unajua kuna muda nakutazama na kuona kama vile wewe ni mwanamke. Lakini nikijaribu kufikiria naona kabisa wewe kichwani mwako huna hata sifa za huo wanawake. Kwa sababu mimi nachojua wanawake tumeumbwa na moyo wa huruma. Lakini wewe moyo huna. Kwa nini?
Sikiliza nikwambie. Yule mtoto ni wa kwangu. Nimemchukua yule mtoto, nimempeleka kule ili waweze kuishi naye pamoja. Kama mimi ni mama yake na yule pia atakuwa mama yake. Sijui unanielewa? Alafu hiki nilichokifanya ni simple kabisa.
Uona kiona simple eh?
Sana.
Na unajiona uko sahihi. Sasa kwa taarifa yako, haumkomoi mwanaume wala haumkomoi yule hawala yake. Unayemkomoa ni yule mtoto. Hivi unajua mpaka sasa hivi amepita masaa mangapi wewe? Zaidi ya masaa 2. Mtoto umemtelekeza kule. Haujui kule aliko yuko ananyonya au anafanya nini, ila umetulia tu hapa.
Dagi, sikiliza. Awe amekula, awe ajala, awe ameoga, awe hajaoga, mimi hiyo hainihusu.
Odi. Odi. Samahani mjumbe.
Bila samani, karibu.
Nilikuwa na shida.
Shida gani?
Samahani, kwanza mtoto namfahamu?
Hapana, simfahamu. Vipi?
Huyu mtoto kuna mdada alikuwa amekuja akaomba achume mboga, akasema nimshikie. Baada ya muda kupita, natoka nje pale kwa anachuma mboga hayupo.
Huyu mdada yupoje?
Ni mweusi hivi.
Wenyewe si wameamua kuwa wawili. Yaani ananiacha mimi na mtoto anaenda kwa danga lake. Nimeamua nimchukue mtoto ili nimpeleke huko huko. Na sasa hivi wataishi naye.
Kwa hiyo wewe unahisi ulivyompeleka yule mtoto ndio utapata matumizi sasa?
Ah, mwache. Yaani hata siponiletea sawa tu. Wache wale.
Acha ujinga. Tena acha akili za kipumbavu. Acha upuuzi kabisa. Yule ni mtoto mchanga ujue. Hajui chochote maskini ya Mungu. Kwani unamtesa kiasi kile wewe? Basi sawa. Una chuki na babake, unamchukia si hawala yake, lakini kwa nini hiyo chuki amshe kwa mtoto? Yule mtoto anakosa gani?
Huyu mdada mimi simfahamu. Na nahisi hakai mtaa wetu. Laiti kama anakaa mtaa wetu ningemfahamu. Na kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ya kuachie mtoto? Mimi hapa naona kuna namna na kuna kitu kinachoendelea. Kapita nyumba zote hizo, aje nyumbani kwako ya kuachie mtoto.
Mimi nilikuwa sijui, kaja tu pale mwenyewe simjui, kaomba nimemshikia mtoto, baada ya hapo sijamwona tena. Nimejaribu kumuulizia mtaa huu kote, amesema hawamjui.
Usha kwa mtihani sasa. Haya, subiri twende zetu tukamtafuta, ikishindikana tujue kama vipi twende polisi.
Sawa.
Ana shida gani yule malaika? Hebu jaribu tumia akili. Fikiria upya, waza mara mbili mbili. Kumbuka basi hata ulikomtoa yule mtoto.
Waza hata mateso uliyopata basi leba angalau. Lakini wewe tumefukia, uelewi. Ni akili hizo.
Nishakwambia, nakwambia tena. Mtoto yule ni wa kwangu, nimembebea mimba miezi 9, nimehangaika naye kwa uchungu. Ushanielewa? Lakini mtoto yule nimemnyanyua mimi mwenyewe nimempeleka pale kwa unajua anachokifanya. Waache wale yule mtoto, narudia tena Dagi, waache wale yule mtoto. Wenyewe si wameamua kuwa pamoja, basi watakaa na yule mtoto. Aina, yaani sidhani kama kuna shida yoyote. Yule si babake, na yule atakuwa mamake pia.
Ujue ile mnanichanganya mimi kichwa. Unanichanganya kichwa ujue. Huo upuuzi huo.
Samahani dada.
Bila samani.
Kwema.
Kwema wazima?
Wazima tuko tunakuuliza eti mtoto wetu unamfahamu?
Hapana, sifahamu. Kwani kuna shida?
Tuko tunamtafuta mama yake.
Ah, sawa, lakini mimi huyu simfahamu.
Haya basi sawa. Maana hapa lipo limechoka hoi. Sasa sikia nikwambie. Nenda nyumbani kwako kamkorogee mtoto uje anywe. Sasa sijui kashaanza kula sijui bado huyo. Ila kamkorogee vuji vyepesi mpe anywe. Na mimi nenda nyumbani kwangu kupika mara moja. Nikishamaliza kupika nakuja nyumbani kwako imali twende polisi. Sawa? Changamka basi.
Vipi shogangu?
Poa kwema.
Mzima, naona umejichoka mwenyewe unajivutavuta.
Shoga yangu nimechoka kweli. Kuna msichana hapo kati kabwagawa na mtoto na mzee, nakwambia nishikie mtoto wangu basi mbio kaondoka. Tunapita tunahangaika tunamtafuta yule mama mpaka sasa tujampata shoga yangu. Wazazi wengine roho zao bwana. Wanazaa watoto wanabwaga kabisa. Kaenda pale naomba matembele, mzee kaambia ingie.